Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango hii leo Juni 30, 2021 amekutana na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa kundi la maseneta wa Kifaransa Marafiki wa Tanzania Mheshimiwa Ronan Dantec. Mazungumzo hayo yamefanyika katika jengo la bunge la Senate Paris nchini Ufaransa. Seneta Dantec amezungumza na makamu wa rais juu ya umuhimu wa kuhifadhi mazingira, lengo likiwa ni kupunguza hewa mkaa duniani. Pia ameshauri uwepo wa mfuko wa fidia kwa wale watakaoathirika na masuala ya kuhifadhi na kulinda mazingira. Makamu wa rais amesema amefurahishwa na namna uhifadhi wa mazingira unavyofanyika nchini Ufaransa, ikiwemo mji wa Paris, licha ya ukongwe wa mji huo. Amemhakikishia Seneta Dantec kwamba Tanzania ipo tayari kushirikiana na Ufaransa katika kuhifadhi mazingira na kuwakaribisha maseneta rafiki wa Tanzania katika kutekeleza hilo kwa pamoja. Amesema Tanzania inazingatia uhifadhi wa mazingira lakini kwa kulinda haki za wananchi wakati wa utekelezaji wa uhifadhi huo. Pia makamu wa rais ametembelea maktaba iliyopo katika jengo hilo na kujionea historia mbalimbali iliyohifadhiwa vizuri na uongozi mbalimbali uliowahi kutawala nchi ya Ufaransa. Aidha, makamu wa rais Dr. Philip Mpango ametembelea ukumbi wa mikutano ya bunge la Senate na kupokea maelezo kutoka kwa Bi Mariam Zadek, mmoja wa wahudumu katika bunge hilo. Makamu wa rais yuko nchini Ufaransa kuhudhuria jukwaa la kizazi chenye usawa Generation Equity Forum linalofanyika Julai 30 hadi Julai 2, 2021 lenye lengo la kuchagiza haki za usawa wa kijinsia kama ilivyokubaliwa katika mkutano wa Beijing wa mwaka 1995. Mimi ni Deborah Senyagwa.